Haya, give me enough reason. Saa hii my brother anatafuta wife to marry. Give me enough reason why my brother akuja kwenu Ukambani kutafuta bibi.
He, Wakamba tunakwanga very patient, very hardworking, and of course tuko warembo.
Ehe, halafu ni nini ingine isipokuwa urembo unakuja kuwekelea kwa meza? Ni nini ingine unakuja kuwekelea kwa meza?
Kenye utakuja kenye tunaweza leta kwa meza ni pia hardworking yetu. Saa hujasema hiyo part ya hardworking.
Wacha nikwambie kitu.
Na hautaenda place ingine.
Unajua Mimi napenda Wakamba na ujue mimi nimepatiwa msichana wa Mkamba sababu nimezaliwa kwa Wakamba na mbuzi.
Ni hapo.
Ndio unasikia saa zingine nikisema naweza enda kuitisha kiti kule Mlolongo sababu niko na msichana yao. Sasa unaona Wakamba wakati wa 1984 kulikuwa na njaa sana. Wakamba walikuwa kuko na hii malori. Madereva wakitoa nini mizigo wakipeleka Kampala, walikuwa wanafungilia kwa lori gunia kama mbili za maharagwe ama mahindi. Sasa wakifika na hapa wote ama kuanzia Masako, msichana sasa anabadilishanwa na gunia mbili za maharagwe, anaacha. Kwani ni uongo? Anaachwa mahindi inaachwa.
Yeye anaenda.
Yeye anaenda. Una mama yako, unajua uzuri wa Wakamba nao hawakuwagi na boundaries za kuolewa. Sasa unaona ukiwa katikati ya Kibabii na Chwele pale Western, Bungoma, ukiwa Bungoma hapa, wachana na Bungoma town, unaona hapa Sirisia, wachana na hii njia ya kwenda Malava, panda hivi kama unapanda Chwele, pale mbele kuko na Kibabii, unaona Kibabii University. Sasa katikati ya Kibabii University na Chwele kuko na kijiji kubwa cha wamama, lakini saa hii sasa hao wamama ni wazee. Sasa wamama nini wanaume madereva walikuwa wanabeba hao wamama, wanaenda wanawadampu hapo. Sasa walikuwa kazi yao ni kutumia jamii nini chakula, na by the way ilikuwa mzuri sababu imeleta sasa huko kuko na tumweni, tukishura, tumwende kule nini
Tumwasa.
Nuona tumwasa sasa kule, mimi hata sitakaa kuwachanua, kwendeni huko.